Hello, habari gani mwana SNS, karibu sana katika kipindi cha MoneyTalk. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara, ujasiriamali na mafanikio. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mshauri wa mambo ya fedha na biashara, na katika siku ya leo nimekuletea somo muhimu sana, tena limekuja katika wakati sahihi. Kama watu ambao tunahitaji kufanikiwa kwenye maisha, ni muhimu sana kujifunza kutokana na makosa tunayofanya au makosa wanayoyafanya wengine. Ni muhimu sana kujifunza kwa sababu mwisho wa siku usipojifunza utashindwa kubadilika. Katika wakati huu wa corona kuna matatizo mengi sana ambao watu wameyapata, na kuna changamoto nyingi sana zimetokea, na mimi binafsi nimejifunza mambo mengi sana. Sasa katika somo la siku ya leo ninakuletea mafunzo 8 ya kifedha kutoka katika kipindi hichi cha corona. 8 financial lessons from COVID-19. Ninaamini ni somo zuri na limekuja katika wakati sahihi. Tuanze na somo la kwanza au funzo la kwanza kubwa kutoka katika kipindi hiki cha corona. Usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Never depend on single source of income. Kama watu ambao tunahitaji kufanikiwa, tunahitaji kuwa na vyanzo tofauti vya mapato. Wakati wa corona umetufunza mambo mengi, hili likiwa ni mojawapo. Kwa nini? Wakati wa corona, hasa ule wakati ambao mikusanyiko ilikuwa imezuiwa, ule wakati wa awamu ya kwanza ya mikusanyiko kuzuiwa, sehemu kubwa ya watu ambao walikuwa wanafanya shughuli za mikusanyiko walishindwa kutengeneza kipato, waliishia kuwa na madeni mengi kwa sababu walikuwa wanategemea chanzo kimoja cha mapato. Watu ambao walikuwa wanategemea kusherehesha ma MC walishindwa kutengeneza fedha. Watu ambao walikuwa wanategemea matamasha makubwa ya mziki, watu walikuwa wanategemea semina pekee kwenye maisha yao walipata tabu sana na waliingia kwenye madeni makubwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na vyanzo vingine vya mapato. Moja kati ya kanuni za fedha zisizopitwa na wakati nasema kwamba katu usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Na sehemu kubwa watu waliofanikiwa kifedha ni watu ambao wana vyanzo tofauti vya mapato. Wamewekeza kwenye sekta ya afya, wamewekeza kwenye sekta ya teknolojia, wamewekeza kwenye elimu. Yaani ni watu ambao wametawanya fedha zao katika maeneo tofauti. Kwa hiyo lazima na sisi tujifunze. Tunaposema usitegemee chanzo kimoja cha mapato, hatumaanishi usio na focus, ila tunachomaanisha ni kwamba kama chanzo kimoja cha mapato kitashindwa kujiendesha au kufanya kazi au kukutengenezea fedha, utategemea chanzo kingine cha mapato. Na ili uweze kuwa na vyanzo vingi vya mapato, unashauriwa ukianzisha chanzo kimoja kikiweza kuendelea vizuri na kujiendesha, ndipo uhamie katika chanzo kingine cha mapato. Sio unaanzisha chanzo kimoja cha mapato hakina uwezo hata kujiendesha na kujisimamia, unaifungua cha pili, cha tatu, mwisho siku utashindwa kuuza zaidi. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuwa na vyanzo tofauti vya mapato kama watu ambao tunahitaji kufanikiwa. Corona imetufunza mambo mengi na hili ni mojawapo. Na unapochagua chanzo kingine cha mapato, ni muhimu kuwa makini kuchagua chanzo cha mapato kwa kuzingatia passion ulionayo, vitu unavyovipenda, lakini kwa kuzingatia uwezo ulionao, kipaji. Kama una uwezo wa kuongea basi ufanye, au una vyanzo vya mapato vinavyohitaji uongeaji. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pia tumejifunza kutoka kwenye corona virus. Kwa hiyo tujifunze na tuweze kubadilika, tusije tukapata shida kubwa zaidi. Tujifunze kutoka kwenye moja kati ya watu tajiri kwa hapa Tanzania, Bakhresa. Bakhresa ana vyanzo vya mapato katika sehemu tofauti kabisa. Amewekeza katika usafiri, amewekeza katika vyakula na vinywaji, amewekeza katika michezo na maeneo mengi, katika tasnia ya burudani kwenye TV. Kwa hiyo ni lazima tuwe ni watu wa namna hiyo, na haihitaji fedha nyingi kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Hapana, inahitaji kuwa ni mtu ambaye unajua nini unachokifanya na kutumia zile fedha zako vizuri katika kukutengenezea vyanzo vingine vya mapato. Kwa funzo la kwanza ambalo tunajifunza kubwa zaidi kutoka kwenye corona, usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Wakati huu wa corona kuna watu mpaka leo wanashindwa kutengeneza kazi, kuna watu wamefukuzwa kazi, hawana la kufanya. Kwa nini? Kwa sababu wanategemea chanzo kimoja cha mapato. Tukija katika funzo kubwa la pili ambalo tunalipata kutoka kwenye corona, kutunza fedha ni kitu muhimu sana. Saving is very important. Kama mtu unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuweza kujifunza na kujenga nidhamu ya utunzaji. Na haya ni mambo ya kukumbuka, mambo makubwa matano ya kukumbuka kuhusu utunzaji wa fedha. Jambo la kwanza, siku zote unapaswa kutunza fedha kwa ajili ya kuwekeza na sio kwa ajili ya kutumia. Na kama unataka kutumia fedha ulizozitunza, basi iwe ni kwa issue ya lazima sana, ambao unaona kabisa hapa maisha yangu yataharibika kabisa, au unaweza nikapoteza hata maisha, labda pengine unaumwa au wakati kama huu wa corona. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuelewa kuhusu kutunza fedha ni kwamba save to invest na sio kuspend, sawa? Lakini jambo la pili la kuelewa kuhusu kusave ni kwamba It's not sio ni kwa kiwango gani cha fedha tunatunza ndicho sio kwa kiwango gani cha fedha tunaingiza ndicho kitakachoamua mafanikio yetu ya kifedha, bali kwa kiwango gani cha fedha tunatunza. Kwa hiyo wale wanaotunza fedha ndio watakaofanikiwa na sio wale wanaoingiza fedha nyingi. Kama unaingiza fedha nyingi alafu unazitumia zote, hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni kanuni na ukivunja itakuletea madhara. Lakini jambo la tatu la kulielewa kuhusu kutunza ni kwamba kwa kadri ambavyo unakuwa na sababu ya msingi na muhimu ya utunzaji, ndivyo ambavyo kughairisha kunakuwa kudogo. Kwa maana gani? Mfano, kama ni mtu ambaye unataka kutunza fedha kuanzisha biashara ambayo hata hauna mapenzi nayo, uwezo wa kughairisha kutunza fedha hiyo unakuwa mkubwa. Kama ni mtu ambaye unataka kutunza fedha labda tutolee mfano, una mama yako anaumwa au baba yako anaumwa na umeambiwa inahitajika milioni 10 ili aweze kuokoa maisha yake, nje na hapo anaondoka duniani anakufa. Sasa unapofanya biashara, mtu ambaye anatunza fedha kuokoa maisha ya mama yake au maisha yake ana nafasi kubwa sana ya kutokughairisha kutunza kuliko yule ambaye ana sababu ya kawaida au hana sababu kabisa kutunza. Kwa hapa tunajifunza tutunze kwa malengo. Si unanielewa mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hili. Kwa hiyo lazima uwe na strong reason ya kwa nini unataka kutunza fedha ili kusaidia kutokughairisha, kwa sababu kitu kigumu katika kutunza fedha, watu wengi wanaghairisha. Lakini jambo la nne la kulielewa katika swala zima la utunzaji wa fedha, ikiwa kama ni funzo tuliolipata katika wakati wa corona, ni kwamba sio kwa kiwango gani cha fedha tunatunza ndio muhimu. Kitu muhimu zaidi, tunatunza kufanyia nini? Kama nilivyoeleza hapo, muhimu. Unatunza ili iweje? Unatunza kwa ajili ya kutumia, unatunza kwa ajili ya kujitibu, unatunza kwa ajili ya kuanzisha biashara. Lazima uwe unajitahidi unatunza fedha zako ili uweze kufanya mambo ya maana au yatakao kuongezea. Kuna watu wanatunza kununua nguo, kuna watu wanatunza kununua simu ya kutumia ambayo mzalishi. Unatunza kwa sababu gani? Kisha muhimu sio kutunza. Kipi kinachokufanya utunze? Unatunza kwa ajili ya kuziendeleza zile fedha au unatunza kwa ajili ya kufanya anasa na mambo mengine? Lakini jambo la mwisho la kulielewa kuhusu utunzaji wa fedha ni kwamba fedha, kuna kanuni inaitwa the law of scarcity, au tunaweza kusema kanuni ya uchache au kutokutosha. The law of scarcity inasema kwamba hakuna fedha ya kutosha kufanya kila matumizi unayoyahitaji. Kwa hiyo ni muhimu ukajifunza kuishi kwa vipaumbele, kwa sababu siku zote fedha zipo nyingi na za kutosha, lakini sio kufanya kila matumizi unayohitaji na kuyatamani. Kwa hiyo funzo kubwa la pili tunalolipata kutoka katika wakati huu wa corona ni kwamba kutunza fedha ni kitu muhimu sana, na hili funzo lilitokea na lilionekana sana ule wakati ambao watu wengi walikuwa ndani, mikusanyiko ilikuwa hairuhusiwi. Twende katika funzo kubwa la tatu tunalolipata kutoka katika wakati huu wa corona. Tukija katika funzo kubwa la tatu tunalolipata kutoka katika wakati wa corona ni kwamba changes are inevitable, au mabadiliko hayakwepeki. Hili ni funzo kubwa sana. Kuna watu walikuwa wanaishi kwenye maisha kama vile ambavyo, yani kama hakutakuja kuwa natokea na matatizo, hakutakuja kuwa na mabadiliko. Lazima ujifunze tunaishi katika ulimwengu wa mabadiliko, na hakuna kitu kinachobadilika haraka kama mabadiliko yenyewe. Si unanielewa mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo mabadiliko yapo na yatatokea aina nyingi. Yapo yatakayotokea ni mazuri yatakufurahisha, yapo mabadiliko yatakayotokea ni mabaya yatakuletea athari kwenye maisha yako, labda ni athari za kiafya, za kihisia au za kiuchumi. Kwa hiyo mabadiliko yapo siku zote kwenye maisha. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kubadilika. Kuna msemo mmoja unatoka kwenye Charles Darwin theory, inasema kwamba it is not the strongest organism that survive but the most adaptive. Sio kiumbe yule imara kuliko viumbe wengine ndio anaweza kusurvive kwenye maisha au anaweza kudumu, ni bali ni kiumbe ana uwezo wa kubadilika kutokana na mazingira. Nitakupa mfano halisi kabisa. Sisimizi sio kiumbe imara sana, ila amekuwepo kutoka kwenye miaka tangu enzi na enzi mpaka leo. Sio kwa sababu ni imara na strong mkali, bali ni kwa sababu yuko adaptive. Kuna wanyama waliokuwa ni hatari sana. Kulikuwa na wanyama kama dinosaurs, kulikuwa na wanyama wengi, na sadika kulikuwa na wanyama kama dragon. Wanyama kama walikuwa strong kuliko wanyama wengine, lakini leo hawapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawako adaptive. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Viumbe vyote au watu wote ambao hawawezi kubadilika kutokana na wakati na mazingira watapotea kwenye uso wa dunia, watapotea kwenye ulimwengu wa kiuchumi. Na kama ni mwanasiasa huwezi kubadilika pia utapotea kwenye ulimwengu wa siasa. Kama ni mwana afya, mtaalamu wa mambo ya afya, huwezi kubadilika kutokana na mazingira, utapotea kwenye ulimwengu wa afya, tutakutema. Dunia ni dunia ambayo inabadilika na inabadilika kwa kasi sana. Kwa hiyo lazima tujifunze kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Muda unaenda, mabadiliko yanatokea, usiwe ni mtu ambaye yuko vile vile. Na kwa mambo kubadilika, for the things to change you need to change. Ili mambo yaweze kubadilika kwenye maisha ni lazima wewe kwanza uamue kubadilika. Ni muhimu sana kulielewa hili. Na Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, mashine zimekuwa zikifanya kazi za binadamu. Miaka ya nyuma hakukuwa na ATM, kwa hiyo kulikuwa na watu ambao wanapokea na kutoa fedha za watu, lakini kwa sasa hivi kuna ATM. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Miaka ya nyuma kulikuwa na watu wanaenda juu na helikopta na kamera wanashoot, lakini leo tuna drone. Kwa hiyo lazima ujifunze kubadilika kutokana na wakati na mazingira. Somo la leo ni muhimu na limekuja kwa katika wakati sahihi. Ukijifunza kubadilika na kujifunza itakusaidia zaidi kuweza kufanikiwa na kupiga hatua. Kwa hiyo mabadiliko yanatokea kutokana na mazingira. Unapobadilika, ulikuwa unafanya biashara yako mkoa wa Mbeya, umeenda Arusha, usitarajie namna ya kufanya biashara iwe ni ile ile. Lazima ubadilike, uanze kufanya biashara kama mazingira Arusha yanavyohitaji. Miaka imebadilika. Miaka 10 iliyopita namna tulivyokuwa tunatengeneza fedha ni tofauti na namna sasa tunavyotengeneza fedha. Mfano, miaka 10 iliyopita swala zima la digital marketing halikuwa ni swala muhimu sana, au namna ya kutengeneza fedha kupitia mitandao ya kijamii lilikuwa sio swala la muhimu sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wana smartphone, watu wengi walikuwa wana mitandao ya kijamii, watu wengi walikuwa wanatumia internet. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kubadilika katika kulingana na wakati na mazingira kwenye maisha yako. Ni muhimu sana ulielewe hili, kwa sababu mwisho wa siku kama ujifunzi kubadilika utapata hasara ya kiafya, utapata hasara ya kiuchumi. Kwa hiyo hili ni funzo kubwa la tatu tunalolipata kutoka katika wakati huu wa corona, kwamba mabadiliko hayakwepeki, lazima tujifunze kubadilika kwenye maisha yetu ili tuweze kufanikiwa. Na uelewe jambo moja la msingi alilolieleza Robert Kiyosaki katika kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad. Anasema kwamba hivi, namna ya kutengeneza fedha leo inaweza kuwa assets, lakini kesho ikawa liabilities. Yani namna ambavyo unaweza kutengeneza fedha leo inaweza kukutengenezea fedha. Namna ya kufanya jambo leo inaweza kukutengenezea fedha, lakini namna hiyo hiyo ya kufanya jambo kesho inaweza ikakupotezea fedha. Moja kati ya mafunzo makubwa niliyopata katika kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Twende katika funzo kubwa la nne tunalolipata katika wakati huu wa corona. Hasa ninakumbuka ule wakati ambao kulikuwa na makatazo ya watu kukusanyika zaidi. Ulikuwa ni mwezi wa 4 ule. Na hata sasa watu wanaambiwa wajitahidi kuzuia mikusanyiko kwa kadri inavyowezekana. Tukija katika funzo kubwa la nne tunalolipata kutoka katika wakati huu wa corona, hasa ule wakati ambao watu wengi walikuwa ndani, mikusanyiko ilikuwa hairuhusiwi, ni kwamba kazi ni za muda, ajira ni za muda tu. Sasa usijisahau katika kazi unaoifanya ukawa hauna vyanzo vingine vya mapato, ukaona kama hapo ndo umefika. Kuna mambo makubwa mawili unapaswa kuyaelewa, ni kwamba siku zote tunakuwa rewarded kwa matokeo na wala sio kwa muda tunaotumia. Hatutengenezi fedha kutokana na muda tunaotumia, bali tunatengeneza fedha kutokana na thamani tunaoitoa. Sasa kwa mfano katika wakati huu wa corona, hasa ule wakati wa mwezi wa 4, wimbi lile la kwanza ambapo kulikuwa na changamoto kubwa sana ya watu kutoka toka nje, watu wengi walikuwa wamekatazwa hata katika mataifa mengine. Sehemu kubwa makampuni ilifukuza watu kufanya kazi, iliwaondoa wafanyakazi, ilipunguza sehemu kubwa wafanyakazi, hasa makampuni kama ya ndege na makampuni mengine ambayo yalikuwa yanahusu usafiri au labda mikusanyiko, ilipunguza sana wafanyakazi. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba kazi ni za muda tu, ajira ni za muda tu, lazima ujifunze. Sasa ili uweze kubaki kwenye kazi ni lazima ujifunze kutoa thamani zaidi ya wafanyakazi wako au zaidi ya wafanyakazi wenzio, ili mwisho wa siku linapotokea swala kama hili la corona au janga lolote, basi wakitaka kupunguza wafanyakazi, wewe usiwe ni mmoja kati ya watu watakaopunguzwa. Kwa hiyo kazi ni za muda tu, tujifunze swala zima la pia kuwa na chanzo kingine cha mapato, kwa sababu ukitegemea kazi pekee, kuna watu wengi sana wamesitishwa, wamesimamishwa kazi, kuna watu wengi sana wamefukuzwa kazi kutokana na wakati huu, kutokana na kwamba kampuni nyingi zimeshindwa kutengeneza fedha, hasa kampuni ambazo zinadili na masuala ya usafiri. Hiyo ni muhimu sana kulielewa, kwa sababu mwajiri amekuajiri kwa faida yake na sio kwa faida yako, na mwajiri anaendelea kukulipa mshahara kwa sababu tu unamletea matokeo, na ni kwa sababu tu anatengeneza fedha. Akiacha kutengeneza fedha kutokana na changamoto yoyote ile, atakupunguza au atakuondoa kazini au atakupunguzia mshahara. Kwa hili moja kati ya funzo pia ambalo nimelipata. Tukija katika funzo kubwa la tano tunalolipata kutoka katika wakati huu wa corona ni kwamba fedha sio kila kitu kwenye maisha. Ipende fedha lakini usitukuze. Itafute fedha kwa hudi na uvumba, lakini usitafute katika njia zisizofaa. Kuna watu wengi sana wanashindwa kuelewa jambo moja muhimu sana kuhusu fedha. Fedha sio chanzo cha mtu kuwa na furaha, ila inaweza ikakupa raha. Kuna tofauti ya kuwa na raha na furaha. Fedha inaweza ikakupa raha, lakini haiwezi kukupa furaha. Kwa hiyo fedha sio kila kitu. Watu wanapaswa kuelewa kwamba kila anachokifanya mwanadamu anafanya tu kwa ajili ya kuwa na furaha. Hata unapotafuta fedha, unatafuta fedha ili uwe na furaha, ili ule ufurahi, unywe ufurahi, usafiri ufurahi, uwe na watu fulani. Kwa usije ukajisahau katika kutafuta fedha, ukatafuta fedha katika njia zisizofaa, baadaye ukaja kupata madhara ya kutafuta fedha katika njia zisizofaa, ukajikuta hauna furaha tena.
Mwisho wa siku lazima ule unatafuta fedha ili uwe na furaha. Sasa njia unayoitumia kutafuta fedha itaamua una furaha au usio na furaha. Fedha sio kila kitu. Funzo kubwa tunalolipata katika wakati wa corona ni kwamba kuna watu wamekuwa na fedha nyingi, ni matajiri wakubwa duniani, lakini wameondoka duniani kwa sababu tu ya corona. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kwamba fedha haiwezi kufanya kila kitu kwenye maisha. Inaweza kununua kitanda, lakini haiwezi kununua usingizi. Fedha inaweza kununua dawa, lakini haiwezi kununua afya. Fedha inaweza ikakuletea kuwa karibu na watu wengi, marafiki wengi, lakini haiwezi kununua upendo. Kwa hiyo kuna vitu fedha inaweza ikanunua, lakini haiwezi kununua kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kwamba fedha sio kila kitu. Tunapoitafuta fedha, tuitafute fedha katika njia zinazofaa, na tusije tukaitukuza sana fedha, mwisho wa siku tukapata fedha alafu tukaja kupata madhara ya kupata fedha katika njia zisizofaa, tukajikuta hatuna furaha kwenye maisha yetu. Tukija katika funzo la sita kubwa tunalolipata kutoka katika wakati huu wa corona, afya ndio utajiri wa kwanza. Na funzo jingine ambalo tunalipata hapa hapa ni kwamba mtaji wa kwanza unaohitaji ili uweze kufanikiwa katika kutengeneza fedha ni mtaji afya. Kuna mitaji mingi, watu wengi wanafocus na mtaji fedha, wanasahau afya zao, mwisho wa siku wanakuja kuzipoteza katika kuimarisha afya zao. Lakini pia watu wengi wanahangaika na mtaji mawazo, lakini hawana afya iliyo imara. Kwa mwisho wa siku lazima uelewe kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Lazima ujifunze kujali afya yako. Katika wakati wa corona tunajifunza kwamba watu wenye afya imara waliendelea kutengeneza fedha, lakini watu ambao walikuwa wanaumwa wako vitandani au watu ambao wanaumwa wako vitandani wanapoteza fedha nyingi katika kujitibu, lakini pia wanapoteza muda mwingi katika matibabu badala ya kutengeneza fedha. Kwa hiyo afya ndio mtaji wa kwanza unaohitaji ili uweze kufanikiwa kifedha. Na lazima tujifunze kuweza kuzijali afya zetu. Tunaweza tukazijali afya zetu kwa namna nyingi. Namna ya kwanza ni kuwa makini na vyakula tunavyokula, kwa sababu kuna msemo mmoja unasema kwamba kama usipochukua vyakula kama dawa, kuna siku utakuja kuchukua dawa kama vyakula, kwa sababu ya vyakula vyetu tutapata magonjwa fulani, au tunaweza tukashusha kinga yetu ya mwili kwa sababu tu ya vyakula vyetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kulielewa hili kwamba afya ndo utajiri wa kwanza, na watu wenye afya ndo wana uwezo wa kufanya mambo yoyote kwenye maisha. Ukiwa na afya ambayo sio imara, utatumia sehemu kubwa ya fedha zako ulizozitafuta kwa jasho katika kuimarisha afya yako na kuhangaika sehemu mbalimbali za dunia kutibiwa. Ukiwa na afya isiyo imara, utatumia sehemu kubwa ya muda wako ambao ungeweza kuutumia katika kuzalisha, unaweza kuutumia katika matibabu ukiwa kitandani. Kwa hiyo afya ndio utajiri wa kwanza. Hili ni funzo la sita tunalolipata kutoka katika wakati huu wa corona. Tukija katika funzo la saba ambalo tunalipata la kifedha kutoka katika wakati huu wa corona ni kwamba katika kila changamoto au tatizo wapo watu watakaoibuka kama washindi na kuna watu watakaoibuka kama walioshindwa, waliopoteza. Sasa swali ni je, katika wakati huu wa corona wewe ni mtu ambaye unatengeneza fedha au unapoteza fedha? Je, katika wakati huu wa corona unaibuka kama mshindi, mtu unayepata au unayepoteza? Na kutajia mfano, kuna baadhi ya makampuni makubwa duniani yametengeneza fedha nyingi, mabilioni ya shilingi kwa sababu tu ya wakati wa corona. Kwao corona imekuwa ni neema. Kampuni kama Netflix, watu wengi wametengeneza fedha hasa wakati ule ambao walikaa nyumbani tu, watu wengi walikaa nyumbani, mikusanyiko ilikuwa hairuhusiwi, shule zilikuwa zimefungwa, vyuo vilikuwa vimefungwa na shughuli zingine nyingi nyingi. Netflix walitengeneza fedha nyingi kwa sababu watu wengi walitazama movie kutoka nyumbani. Lakini kampuni kama Zoom ilitengeneza fedha nyingi sana kwa sababu watu wengi walikuwa wameacha kufanya vile vikao vya kuonana physical meeting, wameanza kufanya vikao vya mtandaoni. Kwa Zoom ilitengeneza fedha nyingi sana. Sio hivyo tu, lakini pia kuna kampuni nyingine kama Amazon nazo zilitengeneza fedha nyingi sana kwa sababu watu walikuwa waende masokoni, kila kitu wananunulia mitandaoni. Kwa hiyo katika kila tatizo wapo watakaoibuka kama washindi ambao watapata neema kutokana na tatizo, na wapo ambao watapata changamoto kutokana na tatizo. Sasa basi, swali ni je, wewe unataka kuwa ni mtu ambaye unanufaika na matatizo au unapoteza kutokana na matatizo? Na kunufaika na matatizo, kupoteza kutokana na matatizo ni swala la maamuzi tu. Yaani wewe ndio unaamua kwamba mimi nataka kila tatizo likija niweze kupata, niweze kugain au niweze kulose. Sasa hapa ninakueleza sababu kubwa tatu za kwa nini watu wengi wanapoteza wakati wa matatizo. Sababu ya kwanza, matatizo yakitokea watu wengi wanapoteza kwa sababu wanaona ukubwa wa tatizo badala ya kuona ukubwa walionao kwenye maisha. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Yaani wanaona kama yani corona imekuwa kubwa sana, yani wanaona tatizo, ukubwa wa tatizo badala ya kuona ukubwa au ukuu walionao ndani ambao unaweza kuwasaidia kutatua tatizo. Kwa ukiwa ni mtu ambaye una view problem katika ukubwa wake badala ya kuona wewe katika ukubwa wako au ukuu wako katika kutatua tatizo, huwezi kunufaika na matatizo. Lakini kitu cha pili ambacho kinawafanya watu wengi washindwe kugain kutokana na matatizo ni kwamba wana view problem as problem and not an opportunity.
Yaani ukiwa ni mtu ambaye ukiliona tatizo unaona tatizo huoni fursa, ni mtu ambaye pia utapoteza sana katika matatizo na changamoto nyingi ambazo zinatokea. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Lakini kitu cha tatu ambacho kinawafanya watu wengi kulose wakati wa matatizo au changamoto ni kurefuse kuchange. Ni kukataa kubadilika. Namaanisha nini? Wakati ambao tunatengeneza, wakati namna ya kutengeneza fedha kabla ya corona ni tofauti na namna ya kutengeneza fedha kwa sasa hivi. Mfano, kama ulikuwa ujifunzi kutengeneza fedha kupitia mitandao, digital marketing, Facebook marketing au labda email marketing na vitu kama hivyo, sasa unapaswa kujifunza. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kutengeneza fedha kupitia matatizo au wanashindwa kunufaika kutokana na matatizo kwa sababu wanakataa kubadilika. Lazima ujifunze kubadilika kutokana na wakati na mazingira kama nilivyoweza kueleza hapo awali. Lazima pia uelewe kwamba katika kila tatizo kuna fedha. Mwandishi Sunday ameandika katika kitabu chake, anasema pale penye tatizo kuna fursa au kuna fedha. Unapaswa kukitafuta kitabu hichi ili kiweze kukusaidia. Kwa hiyo lazima tujifunze kuyatumia matatizo kama fursa, kwa sababu uelewe kwamba katika maeneo matano ambako fedha imejificha, eneo kubwa zaidi ni kwamba fedha imejificha kwenye matatizo na changamoto. Kwa ukiliona tatizo, jiulize ni kwa namna gani unaweza kutengeneza fedha kupitia tatizo hili. Hili ni kuwa ni funzo la saba, au pengine naweza kusema ndio funzo kubwa kuliko mafunzo yote, funzo la saba la kifedha kutoka katika wakati huu wa corona. Funzo hili linasema kwamba katika kila tatizo wapo ambao watatengeneza fedha na wapo watakaopoteza fedha. Sijajua wewe katika wakati huu unapoteza au unatengeneza fedha wakati huu wa corona. Haya, tukija katika funzo la nane la kifedha ambalo tunalipata kutoka katika wakati wa corona, maisha ni mafupi na kifo kweli kipo. Haya ni moja kati ya mafunzo ambayo pia tunaondoka nayo katika wakati wa corona. Kuna watu ambao walikuwa wanaishi wanajisahau kama ni watu ambao pengine hawatakufa. Kuna watu ambao wameondoka duniani bila kuandika mrithi wa mali zao, wameacha migogoro mingi kwenye familia zao kwa sababu walikufa wakati ambao pengine hawakutarajia. Kwa hiyo katika corona tumepoteza ndugu zetu wengi sana hapa Afrika na hata nje ya Afrika. Zaidi ya watu milioni 4 duniani wameondoka duniani kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Tujifunze kujali afya zetu na tunakumbushwa na mamlaka tuendelee kuzingatia kwa sababu corona inaua. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Hii somo la leo lilikuwa ni muhimu na limekuja katika wakati sahihi. Mafunzo 8 ya kifedha kutoka katika wakati huu wa corona. Unaweza kunifuatia zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Ukihitaji ushauri wowote kuhusiana na fedha na biashara au mafunzo, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu 0744126640. Kila mwisho wa mwezi tunakuwa na mafunzo ya bure pale Rombo Green View Hotel, ambao unaweza kujifunza mambo mengi kuhusu fedha na biashara kila mwisho wa mwezi Jumapili ya mwisho. Asante sana, tukutane wakati mwingine.